Smart. Nyuma yangu ni wafuasi na wakereketwa wa mgombea wa kiti cha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, Smart. Huyu anatokea katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza na hawa ni wafuasi wake. Hebu tusikilize kidogo na wao wanasemaje kumuhusu mgombea huyu.
Leo, Smart Masanja. Leo, leo ndo leo. Leo, Smart Masanja. Leo, leo ndo leo. Leo, Smart Masanja.
Hawa ni wafuasi, lakini pia hapa nazungumza na mgombea wa nafasi ya kiti. Huyu ni Elizabeth Nyingi ambaye muda mfupi tu nimemwona katika eneo hili. Licha ya hali ya hewa nje ya uwanja wa CCM Kirumba kuwa na manyunyu, lakini baadhi ya wafuasi wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa CCM kwa Mwanza wanaendelea kushangilia nje ya ukumbi wa uwanja wa CCM Kirumba. Hii ni kuashiria kwamba wakati wowote mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ambaye anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Sixbert Ruben itajazwa. Lakini miongoni mwa watano wanaogombea ni nani ataibuka nafasi ama ni nani atakayeibuka mshindi? Yote ni baada ya kura kupigwa na wajumbe wasiopungua 1,000 wa mkutano mkuu maalum wa CCM mkoa wa Mwanza. Kwa sasa tusubiri kujua nani atakaibuka mshindi miongoni mwa wagombea watano wa kiti hiki. Huyu ni mmoja kati ya wagombea watano wanaowania kiti cha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, ni Elizabeth Watson Nyingi ambaye ni miongoni mwa wanawake wawili walioteuliwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM taifa kwa ajili ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Nyuma yangu ni baadhi tu ya wajumbe wa mkutano mkuu maalumu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza wakiwa tayari kwa ajili ya kuanza mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa kiti cha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Lakini hali ya hewa nayo ni mujarabu, naona mawingu yameashiria kwamba huenda kukaa na baraka, kunyesha kwa mvua ama kuwaka kwa jua, iwe jua iwe mvua, lazima mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza miongoni mwa watano apatikane. Ni nani? Tusubiri dakika 90 ndizo zitakazoamua. Hoi hoi na vigeregere kuashiria kuanza kwa uchaguzi wa kiti cha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Hawa ni baadhi tu ya wakereketwa na wafurukutwa wa chama hiki wakiwa nje ya geti la CCM Kirumba.
Mkoa wetu wa Mwanza hatutaki makundi. La kwanza hilo. Jambo la pili, atakapopata fursa, kuna waliojitokeza moja kwa moja na wagombea wao na wanawanadi, lakini bado ni wana CCM. Kinachotukutanisha hapa leo kwenye huu mkutano, uwe kwenye nafasi zingine za serikali, lakini ni mjumbe, ni hiki hiki chama, na hatutaki, lazima tukilee kama yai, lazima tukilinde kwa gharama yoyote, hatutaki mpasuko. Itakapofika tukampata, mimi si ndio mneki, mimi nakula 940 hapa. Mwenyekiti atakayeingia kwenye nafasi ya kutuongoza kama kamati ya siasa na mkoa mzima kwa ujumla, ahakikishe hakuna mtu ataonewa, pamoja na kwamba alikuwa kwenye kampeni, na hakuna mtu atakuja na ushawishi kutoka kwa mtu mwingine ili mwingine aonewe. Kiongozi ni yule anayetenda haki na mwenye msimamo wa kujisimamia mwenyewe. Tunataka chama kilichonyooka na hataonewa mtu yoyote tukiwa pale.
Mwenyekiti wa kikao hiki amesema mengi, na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, na mengi tumeandaa pamoja na tumetengeneza kufanikisha mkutano huu. Ninachosema tu ni kwamba tuko tayari na yale uliyoelekeza kwa maana ya usalama, tuko salama, na wengine wote ambao sio wajumbe basi wazingatie tamko hilo, na mimi naamini tutakuwa na uchaguzi mzuri.
Naitwa Michael Rushinge Masanja Smart. Mpaka sasa mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Misungwi, lakini ni mgombea kama nilivyotambulishwa hapa. Ndugu mgeni rasmi, mimi kazi yangu ni mfanya biashara.
Lakini kabla sijaendelea, nilikuwa naomba angalau tungesimama kwa sekunde 30 kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu wale waliofariki kwa ajili ya mvua kule Manyara. Ndugu mgeni rasmi, naomba niahidi, mimi mkinichagua nitashirikiana na nyinyi katika kuleta maendeleo na umoja katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu zangu, naomba niwaahidi, mimi sitawaangusha, nitakuwa kiongozi mwaminifu na mtii katika kuiongoza chama chetu. Nitasimamia rasilimali za chama chetu kilichopo kwenye mkoa wa Mwanza kikamilifu. Naomba mnichague niwe mwenyekiti wenu. Naomba sana kula zote mnichague mimi, mnipe kula zote za ndio. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mara nyingi nikiona watu wamekaa kimya, wamenitazama, huwa najisikia vizuri sana, maana huwa naelewa wanataka kuelewa kile ambacho nataka kukisema, si ndio? Mimi nimeomba kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Lengo la kuomba kuwa mwenyekiti mkoa wa Mwanza, nina lengo moja tu la kwanza kabisa. La kwanza ni kuleta mahusiano kati ya chama na serikali. Lakini pia ni kuhakikisha nimesimamia rasilimali ya Chama cha Mapinduzi. Ni kuhakikisha nimeelekeza rasilimali inayopatikana, nimeelekeza kuendeleza uchumi wa Watanzania. Niseme kwamba kwa uzoefu nilionao wa uongozi na kwa uzoefu nilionao wa kuweka vitega uchumi, nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kuingia pale, nikafikiria wilaya hii ya Kwimba nimeikuta haina hata bango moja la kitega uchumi. Lakini mpaka leo nina mabanda 15 nimetengeneza.
Nataka kuunganisha mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza sasa hivi umekuwa na makundi, huyu wa fulani, huyu wa fulani. Lakini mimi nimesimama hapa mbele yenu, mwanamama ambaye sina kundi la mtu yoyote, na wala mimi sitakubali kuwa kiatu nikakanyagwa nikatumiwa na mtu yoyote.
Mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa zote ninazo kwa ajili ya kuwa kiongozi katika mkoa. Nipende kushukuru vikao vyote ambavyo vimefanya vikao vyake na kupitia na hatimaye kunirudisha mimi Angelina William Samike. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niseme kwamba mkoa wa Mwanza ninaufahamu. Mimi nikiwa kama mwenyekiti, naomba niahidi mbele yenu kwamba sina kundi lolote.
Mkimchagua Mulongo makundi mwisho leo. Mkimchagua Mulongo hakuna mtu atakayemdharau mwingine kwa sababu tu yeye ni maskini. Imani yetu ya Chama cha Mapinduzi inataka kila mtu atambuliwe utu wake na thamani yake kwa jinsi alivyo. Lakini mwisho, ina mzigo ndugu zangu wana CCM wa kutaka kuona Mwanza ikiwa ni center of excellence.
Jina la mgombea wa tano Nyingi Watson Elizabeth, kura 7. Namba 4 Samike William Angelina, kura 15. Namba 3 Mulongo Mayala David, kura 20. Namba ngapi sasa? Jamani, namba ngapi? Maisha sawa. Namba 2 eh? Haya, namba 2 amepata kura 257. Na huyo sio mwingine, anaitwa Salinja Lushu Sabana. Namba 1 amepata kura 784. Masanja Lushinge Michael Smart. Kwa hiyo tunamuomba, haya, tunaomba utulivu kidogo ili tuendelee na ratiba. Tunaomba kidogo utaratibu ufuatwe, tuendelee na ratiba. Kwa hiyo sasa ninayo furaha kumtangaza ndugu Masanja Lushinge Michael Smart kuwa mwenyekiti mpya wa CCM wa mkoa wa Mwanza kwa ushindi wa kura 784.
Wana Mwanza wote mmeshiriki kunipa kura. Niseme tu kwamba hata mwenyekiti wangu, kiongozi wangu, kuanzia sasa uelewe kabisa kwamba wana Mwanza wamekupa kura wote. Tunachohitaji sasa ni kushirikiana, kuonyesha ushirikiano, tuonyeshe ushirikiano kwa mwenyekiti wetu ili tukaijenge Mwanza yetu. Wana Mwanza, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, furahini kwa uchaguzi wa leo. Mtambue kwamba huyu ni mwenyekiti wangu na mimi pia ni mwenyekiti wa wilaya. Tutaenda kushirikiana na wenyekiti wenzangu wa wilaya zote za Mwanza. Ninawaomba tuonyeshe ushirikiano kwa mwenyekiti wetu. Na mwenyekiti wetu, ninakuomba ukaonyeshe ushirikiano kwa wenyekiti wote wa mkoa wa Mwanza. Asante, asante sana, tunakushukuru sana, na tunakutakia Mungu akutangulie katika kazi hii ambayo amekukabidhi leo. Asante sana.
Dr. Samia oye! Ndugu katibu wetu wa mkoa, ndugu mgeni rasmi, msimamizi wetu wa uchaguzi wa leo, pamoja na viongozi ulioambatana nao, ndugu viongozi wa kitaifa wa chama chetu, ndugu mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ndugu viongozi kamati ya siasa, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu huu wa mkoa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa sana kwa siku ya leo. Kama mnavyojua au mnavyofahamu, tulikuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu, nami nilishiriki kama walivyoshiriki wengine, lakini leo imetokea sasa mimi ndo nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie wale wote tuliogombea pamoja au wale wote waliotia nia na majina yao hayakurudi, basi watambue kwamba si kwamba wao sio bora, lakini basi tu ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya viongozi. Pia nao ni viongozi imara, lakini kwa kuwa nafasi tulikuwa tunagombea ni moja, basi nafasi hiyo imeniangukia mimi, lakini si kwamba wao sio Viongozi wazuri. Ndugu zangu, naomba nitoe shukurani nyingi sana kwenye kamati kuu yetu ya taifa na halmashauri kuu ya NEC taifa kwa kupendekeza jina langu na kulirudisha kwenu ili kusudi mje mnipigie kura ili niwe mwenyekiti wenu. Nawashukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu na uongozi wake wote kwa kurudisha jina langu. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana wana CCM wa mkoa wa Mwanza kwa kunipigia kura zote hizo nyingi za kishindo. Nawashukuru sana. Kura hizo sasa ni deni kwangu kwamba sasa ninapaswa kushirikiana na nyinyi ili kusudi kujenga mkoa wetu na chama chetu kwa mkoa wa Mwanza. Asanteni sana. Lakini shukrani za kipekee naomba nikushukuru sana wewe msimamizi wetu wa uchaguzi, umetuendesha uchaguzi mzuri pamoja na viongozi uliofuatana nao. Tunakushukuru sana, umefanya kazi nzuri na kwa muda uchaguzi umeisha mapema, tunakushukuru sana. Lakini kwa kipekee sana naomba nimshukuru sana mke wangu kipenzi Bi Aisha Masanja, umekuwa ni mstari wa mbele kwa kunitia moyo na kushukuru sana. Uko hapa, inaomba usimame wakuone. Asante sana mama, umekuwa unanitia moyo kila, asante sana. Lakini ndugu zangu, leo siwezi kusema mengi kwa sababu tunayo mambo mengi ya kufanya kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Nikishirikiana na nyinyi, tutashirikiana na nyinyi na viongozi wenzangu kuanzia ngazi za kata, wilaya, ili kuona sasa chama chetu tunakiweka kwenye uimara, kwa sababu 2024 na 25 tuna uchaguzi, ili sasa kusudi tuwe imara kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi.
Na wameleta majina ya wagombea watano, wote wana sifa. Sisi tumefurahi, wamekuja wagombea, wamejinadi. Wajumbe zaidi ya 1150 ambao tumepiga kura, wote tumewasikiliza. Kila mmoja amempima mgombea kwa sifa zake na tumepiga kura. Sasa tunasubiri matokeo. Atayeongoza basi huyo ndio mwenyekiti wetu. Baada ya hiyo, sisi tungeshauri mwenyekiti mtarajiwa atakayeteuliwa leo, kitu cha kwanza afanye ni kuvunja makundi, tuwe kundi moja la Chama cha Mapinduzi, tujiandae kwenda kwenye uchaguzi mwakani. Mimi nimefurahi, nimefarijika sana kwa sababu jumla ya wajumbe halali wa mkutano mkuu tulivyotangaziwa hapa ni 1182. Waliojitokeza ni 1150, kwa hiyo ni asilimia 99. Tumekosa wajumbe 30 tu kufika mkutano, idadi kamili ya mkutano. Kwa hiyo wajumbe wamekuja, wamejitokeza wengi, na tumeona kila mmoja hapa amepiga kura kwa amani, hakuna ugomvi. Kila mgombea ameeleza kwa nafasi yake anachotaka kufanya kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wamewasikiliza. Sasa hizi ukiangalia wajumbe wameshapata chakula, wana amani, wanasubiri matokeo. Kwa sisi kama CCM tunasubiri matokeo yatangazwe na viongozi, basi anayeshinda sasa huyo ndio mwenyekiti wetu, tunakwenda naye. Hii inaonyesha kwamba sisi tuna demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna demokrasia ambayo tunayafanya kwa vitendo. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mwenyekiti wetu kwa Chama cha Mapinduzi, kwa dira aliyotuonesha. Yeye ndio ametufanikisha tumekuwa na mkutano wa amani hapa. Asilimia 99 tumekuwa mahudhurio, tuna amani saizi, tusubiri anayechaguliwa.
Ni wa haki, uchaguzi wa haki umeendelea vizuri na vitu vyote vimewekwa wazi, lakini Mwanza tunahitaji kiongozi ambaye atakayeendana na mwenyekiti wake wa chama taifa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni kwamba Chama cha Mapinduzi kina ilani, atakayeweza kusoma ilani na kuitekeleza ilani, lakini kusimamia yote yaliyoko katika ilani katika mkoa wake. Lakini tunahitaji mwenyekiti wa kuunganisha watu, mwenyekiti atakaye kuja kuwaunganisha wanachama, lakini mwenyekiti atakaye kuja kutafuta wanachama.
Kuongeza idadi kubwa ya wanachama katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini tunataka tatu, tunataka mwenyekiti ambaye tuna miradi mikubwa sisi. Tuna miradi mikubwa sana ya Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji sisi mwenyekiti huyo ambaye atakayehakikisha miradi ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kwa faida. Kwa mfano kama uwanja huu, tumekosa mashindano ya Kombe la Afrika mwaka 2027 kwa sababu ya hali mbaya ya uwanja. Huu uwanja sio kukosa pitch. Tunahitaji tupate pitch hapa, tupate taa za usiku. Haya yote hayo unaona mashedi haya yote yanatakiwa kutengenezwa upya. Tunahitaji kutengeneza uwanja wa kisasa.